ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فتركنا في محلة البيضاء ليلها كنهارها. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وبعد، وتكف إسلام. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia katika jambo hili la kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Alipolieleza jambo hili katika Quran, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tuliwahusia wale waliopita zamani, lakini wasia huu unakuja kwa hawa waleo katika suala hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, kila mmoja wetu ana wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile neema ambazo ametupa, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha ndani ya Qur'an ya kwamba tuwe na tabia ya kushukuru, na Allah subhanahu wa ta'ala akatufundisha natija au fawaida ambazo zinakuja baada ya kushukuru. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatufahamisha madhara yale ambayo yanakuja pale ambapo tutaacha kushukuru. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika fawaid au zile faida ambazo tunazipata katika shukru au kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtajenga tabia ya kunishukuru basi nitakuzidishieni. Lakini hii tabia mkiiacha ya kunishukuru mkaja katika tabia nyingine ya kunikufuru, basi Allah anatuahidi jambo jingine ambalo ni hasara. Anasema hakika ya adhabu zangu ni kali. Lakini pia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuhusia naye katika suala hili la shukurani, na alipotufahamisha katika mambo ambayo tunatakiwa tuyatangulize kabla ya kuyafanya, lakini yapo yale mambo ambayo tunatakiwa tuyaseme baada ya hali fulani kutokea. Ametufundisha namna bora ya kushukuru pale ambapo sisi tutaamka kutoka katika usingizi. Ametufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo hilo. Akasema ni juu yetu kusema alhamdulillahi alladhi, alhamdulillahi alladhi, tunamshukuru Mola wetu yule Mola ambaye ahyana, ametupa sisi uhai, baada ma amatana, baada ya kutufisha, baada ya kutuingiza katika usingizi, wa ilaihi nushur. Alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana wa ilaihi nushur. Kwa hiyo hii ni shukrani, na shukrani hii ametufundisha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia mwana wa chuoni mkubwa katika zama zilizopita Sufyanu Thauri rahimahullahu ta'ala, naye anatuhusia juu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye akasema fa in kunta fi ni'matin faraha, ukiwa katika neema ujenge tabia ya kuilea ile neema uliyokuwa nayo. Akasema kwa nini ujenge tabia hiyo ya kuilea neema? Fa inna ba'daha shadidun niqam, akimaanisha baadaha ai baada neema, kila baada ya neema, ikiwa ile neema hukuitumia vizuri, Inabadilika, inaharibika, inakuwa ni nakama. Leo kama wewe una mtoto, mtoto huyo ujue kwamba ni neema kwako. Lakini kama una mume, kwa mwanamke basi ajue kwamba huyo mume ni neema kwake. Lakini na sisi ambao tuna wake tufahamu kwamba mke ni neema kwetu. Lakini mwenye mali afahamu kwamba mali ni neema kwake. Lakini sisi tuna dini, neema kubwa katika neema zote. Tufahamu kwamba hii dini ya Uislamu ni neema kwetu. Lakini pia ndani ya mioyo yetu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia akili, ni neema. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalia afya kwa kila mmoja na nafasi yake, kwa kila mmoja na hali yake. Hiyo tujue kwamba ni neema, na hii neema ndiyo iliyozungumziwa, fa in kunta fi ni'matin faraha, ukiwa katika neema ujenge tabia ya kuilea ile neema. Watukufu wa Islam, leo mimi nataka kuzungumzia neema ambayo imeanza mbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ndani ya Qur'an, na aya hizi zilishuka wakati pale ambapo kuna watu ambao walikuwa wanawachukua mayatima kwa njia ya kuwaoa na hawawapi mahari yao. Walikuwa wanaishi nao miaka mingi, lakini mahari yao walikuwa hawawapi haki yao hii ya mahari. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaelezea watu hawa kuwaepusha na hayo matatizo waliokuwa nayo. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ikiwa nyinyi mtakuwa munahofia kwa kule kutokuwatendea uadilifu mayatima, basi oweni kama ni wao au wasiokuwa wao. Na katika kuoa sisi wanaume tukapewa nafasi ya kuchagua ma taba lakum, yule ambaye anakuridhia, yule ambaye umemridhia katika nafsi yako. Minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, katika wanawake uanze na wawili, watatu mpaka wanne. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuacha kutoa hadhari kwa waumini pale aliposema, wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum, ikiwa mtakuwa na hofu sasa ya kutokutenda uadilifu, basi mmoja atosha, au katika wale mliowamiliki. Wakati huo walikuwa ni wale watumwa na wale mateka. Watukufu wa Islam, lakini nafasi hii pia wakapewa wanawake au wale ambao wanamiliki wale wanawake mawalii, kutokana na maneno sahihi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba na wao hawa wamepewa chaguo kama walivyopewa chaguo wanaume. Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha atakum, pale atakapokujieni, man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawujuhu, pale atakapokujieni yule ambaye mutaridhika kutokamana na dini yake na tabia yake, muozesheni. Kumbe dini haikutosha kwamba hii peke yake iwe ndiyo kigezo. Inawezekana mtu ni Muislamu lakini anakunywa pombe, inawezekana mtu ni Muislamu lakini ni mwizi, inawezekana mtu ni Muislamu lakini ana mabalaa mbalimbali ambayo hayaendani na Uislamu. Kwa hiyo ndio akaambiwa mwanamke au yule wali ambaye anamsimamia huyu mwanamke, idha atakum, atakapokujieni, man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawujuhu, mtakayeridhika kutokamana na dini yake, sharti awe ni Muislamu, wa khuluquhu, na tabia zake ziwe za Kiislamu, fazawujuhu, muozesheni. Ambaye atafanya ikhtiyari zauji kwenda kumchagua mke, na wale ambao watafikiwa na yule mume kwenda kumchagua ni mume gani ambaye atamuoa mtoto wangu na mke gani ambaye ataoa mtoto wangu.
Watukufu wa Islamu, hapa ndio kwenye msingi wa malezi na hapa ndiyo kwenye ndoa wenyewe, na jambo hili ndio adhimu ambalo likafikia pahala kwa utukufu wake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuambia jambo hili ni nufsu din, yani dini yote ya Uislamu, basi ndoa ni nusu yake. Watukufu wa Islam, kwa msingi huu na maelezo haya ambayo yatoka katika kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maelezo haya ambayo yanatoka katika kinywa kitukufu cha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yanatubainisha na kututhibitishia ya kwamba kumbe ndoa ni jambo kubwa sana. Kumbe ndoa ni jambo ambalo kuvunjika kwake ni mpaka itokee prosesi kubwa, si jambo la kuvunjika mara moja. Tunatoka hapo katika hali ya kuizungumzia kama ndoa ilivyo, lakini tunakuja kuzungumzia malezi ambayo huanzia pale ambapo hupatikanwa yale matunda ambayo yanatafutwa katika ndoa. Moja katika matunda ambayo yanatafutwa katika ndoa ni mawaddatan wa rahma, mapenzi na huruma. Haya ndiyo ambayo yanatafutwa katika ndoa. Lakini ndani ya mapenzi na huruma huzalikana mambo mengine ambayo ni hii au ni haya matunda ya watoto ambayo yawezekana mimi na wewe tunao katika majumba yetu. Haimaanishi wakiwa watano, sita ama mmoja ama wawili, wote ni watoto na wanahitajika kulelewa. Na tujue kwamba katika sheria ya Uislamu baba au mama afahamu ya kwamba ana haki kwa mtoto wake, ana haki ya kumtekelezea yale ambayo ni wajibu mtoto wake. Baba ana sehemu yake ya wajibu wake, lakini pia mama ana sehemu yake ya wajibu wake. Leo ukiangalia katika jamii zetu, yamnatan wa yasratan, kulia na kuchoto, utaona kwamba baba anaona kwamba yeye jukumu lake ni kupeleka chakula, kupeleka mavazi, kupeleka yale ambayo yanahitajika katika kustawisha mwili, lakini amesahau kwamba kuna mambo ambayo ni lazima yeye ayafikishe katika familia yake kwa lengo la kustawisha moyo. Tuelewe hata katika vyakula, kuna vyakula ambavyo hivi vinastawisha mwili, lakini kuna vyakula ambavyo vinastawisha roho. Vyakula tunavijua ambavyo vinastawisha mwili ni kama mchele, maharage, mahindi kadhalika, na chochote kile ambacho kimehalalishwa kuliwa. Lakini kile chakula ambacho kinastawisha roho, tunaanza na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Quran, adhkar, mawaidha, mambo mbalimbali ambayo yanamtoa mtu katika dhulumati jahli ila nuri lislam. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kila mmoja atambue wajibu wake. Baba atambue wajibu wake kwa mtoto wake, lakini pia mama atambue wajibu wake kwa mtoto wake. Hawa wanandoa wakishikamana na kila mmoja akatambua wajibu wake katika malezi ya watoto wao, basi hili jambo ndio ambalo litafanya tukampata huyu kijana awe ni kijana bora. Na jukumu letu ni lile lile jukumu la wazazi wetu. Tumelelewa na wazazi wetu ili tulee, lakini pia na hao tutakaowalea nao watakuwa na wajibu muda unaofika, muda unaokuja, na wao wapate kulea. Haikuwa wajibu wetu kulea mpaka pale na sisi tulipolelewa na wazazi wetu. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tunapowaacha vijana wetu, tunapowaacha watoto wetu, tunapoiacha jamii yetu ikiwa inatambukiwa katika kila dimbwi la uovu, tujue kwamba hii ni dhulma. Hii ni dhulma ambayo tunaifanyia jamii yetu, Hii ni dhulma ambayo tunawafanyia watoto wetu. Kwani mimi na wewe inawezekana hivi kuvaa kanzu au kuvaa mashungi au kuvaa jambo lolote la kumstiri mtu akaonekana kwamba yeye ni mwenye hadhi na mwenye heshima? Kama si wazazi tusingekuwa tunafanya haya, lakini wazazi wetu walilelewa na wao wakaja wakatulea. Iweje leo mimi na wewe tunakataa jambo hili? Tujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amelizungumzia jambo hili ndani ya Qur'an na akalizungumzia kwa ukali, akasema: a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini okoeni nafsi zenu na nafsi za jamaa zenu. Kumbe kila mmoja wetu ana nafsi na kila mmoja ana wajibu wa kuiokoa nafsi yake, lakini pia kila mmoja wetu ana wajibu wa kuokoa nafsi ya jamaa yake. Na tukizungumzia jamaa yake, tunaanza kwenye watoto, tunaanza kwenye familia, hata jirani anaingia. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tusiwaachie wanaume tukaona kwamba hawa wana wajibu peke yao ya kusimamia malezi, na wanaume tusiwaachie wanawake kuona kwamba wao wana wajibu peke yao ya kuwasimamia watoto. Lazima katika mambo haya tushirikiane. Ni wajibu kwetu katika mambo haya ya malezi tushirikiane, ikiwemo jamii kwa ujumla, tukishirikiana na serikali yetu, lakini na hawa wanandoa, mke na mume, ndio wa kwanza masul ambao wataulizwa kuhusiana na habari za malezi. Tulivyoambiwa kwamba neema lazima tuilee, tusione kwamba kulea ni kupika mapema kwa wanawake au kukileta mapema kwa wanaume. Na wanawake wana nafasi kubwa katika kusimamia familia, kwa sababu tupo baadhi ya wanaume tukitoka taa inawaka na tukirudi taa inawaka. Tunatoka alfajiri lakini pia tunarudi usiku, lakini kina mama wao wapo nyumbani. Basi hapa tunagundua ya kwamba sehemu kubwa ya malezi, nafasi kubwa katika malezi anapewa huyo kina mama. Kwa hiyo mama yetu, ujue kwamba wewe umepewa daraja kubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anaeleza namna bora ya kuwafikishia maneno vijana au watoto ili wapate kuwaheshimu, ili wapate kuwatunza wazazi wao. Anasema katika Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayk. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa anawanyanyua wazazi, asema kwamba mama yako amekulea, amekubeba shida juu ya shida ukiwa katika tumbo, na akakunyonyesha miaka miwili. Sasa kwa hili ni jambo kubwa sana hili, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema anishkur li waliwalidayk, nishukuru mimi lakini washukuru na wazazi wako. Unajua ni nini kumshukuru mzazi? Leo vijana tulisema mtuletee, wako wapi? Namna gani mzazi anashukuriwa? Mzazi hutomsujudia, lakini shukurani yako kwa mzazi ni kumtekelezea yale ambayo yako ndani ya uwezo wako. Leo kuna watu wana wazazi wao, lakini yeye na mume wake tu, mzazi hana habari naye, kazi yake ilipita zamani. Allah kawajaalia mali, lakini haoni tabu yeye kuona mzazi wake anadhalilika, kama ni kijana wa kiume amebenzi katika sehemu ya ukwe. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa Anatukumbusha sisi vijana wajibu wetu katika kuwatekelezea yale ya haki ya halali yaliyo ndani ya uwezo wetu wazazi wetu. Leo utaona ni jambo la ajabu kwamba wazazi hawa ambao walipata mateso, walipata shida katika kuwalea vijana, leo mzazi hana kauli kwa mtoto wake. Akisema moja, mtoto analeta 10. Leo mzazi haonekani wa thamani mbele ya mtoto wake. Sasa hii ni shida, hili ni tatizo. Sasa tatizo hili tutaliondoa kwa namna gani? Shida hizi tutazitatua kwa namna gani? Na sisi ndio wazazi ambao tunawalea vijana ili vijana hawa baada ya muda waje wapate nafasi ya kulea watoto wao. Sasa leo kijana ambaye hata swala hazipatikani, swala tano hazipatikani, kijana ambaye hata akitumwa na mzazi wake hatekelezi, je, atakuja kumlea vipi huyu mtoto wake? Atakuja kuishi naye vipi huyu mtoto wake, ili hawa wote tunaowazungumzia wapate salama katika mgongo huu wa ardhi, lakini pia iwe salama kwao baada ya kuondoka katika mgongo huu wa ardhi. Kwa kweli tukizingatia na tukiangalia na tukifikiria kila mmoja kwa upeo wa akili yake, tunaona iko haja ya kurudisha malezi ya pamoja, iko haja ya kushirikiana katika malezi, iko haja ya kumshirikisha yule ambaye tunaona ana nguvu ya kutufaa katika malezi, kwa sababu ukiangalia taswira ya mmomonyoko wa maadili umekuwa katika kasi kubwa, na kila uchao jambo hili linaongezeka, jambo hili linaongezeka katika visiwa vyetu, kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanatokea hapa katikati, ambayo mambo hayo yanasababisha kuzidisha ile kasi ya mmomonyoko wa maadili, yakiwemo wigo, wakiwemo kuingiliana watu wa jamii tofauti tofauti, yakiwemo uhuru wa wazazi kuwaacha watoto katika huriyati tabir, mtoto afanye anachokitaka. Pia mengine yamesababishwa na matumizi mabaya ya simu za mikononi. Pia mengine yamesababishwa watoto kuachiwa mambo ya makompyuta na mambo mengine kuangalia yasiyofaa. Yapo mambo mbalimbali ambayo yamesababisha mmomonyoko huu wa maadili kukithiri kila uchao. Kwa hiyo watukufu wa Islam, nini kifanyike? Mimi na wewe ndio tuna haki ya kuumiza kichwa, kwa sababu huu wajibu wa kuwalea watoto wetu ni wetu, na wajibu huu hatuwezi kuukwepa, kwani Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika maneno mazito, maneno ambayo ukiangalia spelling au maandishi ya maneno hayo ni mafupi, lakini yana maana pana, au maneno hayo yanaishi. Maneno hayo kwa lugha nyingine tunasema yanaishi katika nyoyo zetu. Na haya maneno ili tuweze kuyafanyia kazi ni kila mmoja kuondoa muhali, kila mmoja kupunguza mapenzi, yale mapenzi ya batil kwa mtoto, ili kuweza kumrekebisha. Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kwa namna gani kile ambacho alipewa, namna gani alikichunga. Una mtoto wako nyumbani, wewe mpende unavyompenda, lakini iko siku utaulizwa. Una mtoto wako nyumbani unampenda, mpende kadiri ya hali unavyompenda, lakini kuna siku Utaulizwa kwamba ulimlea katika mazingira gani? Je, umemsomesha Uislamu wake? Je, ulimfundisha maadili ya dini yake? Je, ulimkataza mabaya? Je, ulimwamrisha mema? Lazima tutaulizwa. Na tuelewe ya kwamba hata sisi katika ndoa, kama yupo mwanamke ambaye mume wake haswali, ana dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama kuna mume ambaye mke wake haswali, basi ana dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sote tutaulizwa mpaka yale ambayo tulikuwa tunayaona katika jamii zetu, lakini tulikuwa tunafumbia macho. Nimemuona lakini mtoto wa fulani, huyu sio mtoto wangu, nimemuona lakini mimi hanihusu. Watu wana mambo yao. Sheria ya Uislamu inasema kutokana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukienda katika Sahihi Muslim hadithi hii ipo, anasema Rasulullah sallam, man raa minkum munkaran, yoyote mwenye kuona uovu, falyughayyiru biyadihi, basi aondoe uovu huo kwa mkono wake. Maana yake auzuie ule uovu usitokee, apambane vyovyote vitakavyokuwa. Mtu ambaye ana imani thabiti, hiyo ndiyo kanuni ya Uislamu. Falyughayyiru biyadihi, aondoe, azuie kwa mkono wake. Fa in lam yastati', kama hawezi, fabilisani, basi asemee, jamani, hivi mnavyofanya sivyo, kwa namna awezavyo, lakini jambo hili alisemee. Fa in lam yastati', kama hawezi, fabiqalbihi, basi achukie, ingawa jambo hilo ni udhaifu katika imani. Nasaha zangu ni kwamba kuanzia leo tuangalie namna bora ya kubadilisha maisha ya vijana wetu, kwani kuna vitendo vingi ambavyo vinafanyika, vingine tunavijua, vingine hatuvijui. Kwa hiyo tuwe makini na kizazi chetu, kupeleleza, kufuatilia, ili tujue nyendo zao. Mwanangu ndiyo, lakini ni yupi rafiki yake? Mwanangu ndiyo, lakini ana vitendo gani? Mbona siku hizi kabadilika? Mbona hivi? Tuwe ni wapelelezi katika wale watoto wetu ambao tunao katika jamii yetu au ndani ya majumba yetu. Kwa hiyo watukufu wa Islam, naashiria kwamba muda wangu umekwisha. Nasaha zangu ni kwamba tujitahidi sana katika kuutumia muda wetu huu wa mukhtasar wa maisha ya dunia kwa kunasihiana, kutokamana na kwamba sote sisi ni waumini na tumo katika dini yetu ya Uislamu, na dini ya Uislamu tunaambiwa an-nasihatun wan-nasihatun huwa din. Allah subhanahu wa ta'ala ametusifu ndani ya Qur'an kwamba hakika ya waumini ni ndugu, na waumini udugu wao hautothibitika, udugu wao hautofahamika, udugu wao hautokuwa na fawaid isipokuwa hawa wanasihiane, watoeane yale matatizo, wasaidiane katika utatuzi na kuiweka jamii katika mustawa nzuri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.